Referee anawakagua mabondia wote wawili kuweza kuhakikisha kwamba wamefuata sheria kuweza kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo atawaita katikati ya ulingo kuzungumza nao na kisha mpambano huu kuweza kuanza.
Tii sheria zangu, jilinde muda wote. Touch gloves.
Okay, wasaidizi nje ya ulingo. Hii hapa ni round ya kwanza.
Boniface Saguda bila shaka hii ni fight yake ya kwanza anacheza kwenye events ambazo zinaonekana kwenye Azam TV.
Naam.
Kwa ambao mfahamu pengine Saguda,
Ya, Iddy Pialali ni huyo ambaye amevalia bukta yake ina vile vimbwembwembwe vile na Saguda ni huyo ambaye amevalia bukta nyeusi lakini ina ufito mweupe.
Kiufundi technically ni bondia aina gani?
Technically Iddy Pialali
Kwa Saguda sana sana ambaye wengi hatumfahamu.
inafahamika. Yeah.
Au ulipata nafasi ya kumtazama pia na wewe?
Kwa Saguda binafsi sijapata nafasi ya kumfahamu. Labda nipate majibu kulingana na hichi ambacho nitakiona kwa raundi ya kwanza. Lakini kwa Iddy Pialali ni bondia ambaye nafikiri ni wa muda mrefu, na kitu ambacho amekuwa nacho kwenye upiganaji wake au sifa ambayo anayo kwa Iddy Pialali ni kutembea, ni uwezo mkubwa wa kutembea kwenye ring.
Nice left. Naam.
Yeah.
Yes, na of course uwezo wake pia kuswitch hiyo miguu hizo stance.
Kuswitch stance.
Of course ni southpaw, lakini pia mara kadhaa amekuwa akipigana na mguu wa kushoto kama orthodox, kama tunavyoona kwenye round ya kwanza hapa ameanza na mguu wa kushoto kama orthodox dhidi ya Boniface Saguda ambaye naye ni natural ama ni orthodox wa asili kabisa kwenye hii fight.
Naam.
Na moja kati ya mambo ambayo of course amekuwa akimtambulisha pia Pialali ni hiyo jab yake ambayo imekuwa ikitoka pia chini kwenye hiyo hello hand guard ambayo amekuwa nice combination, body punch chini, headshot juu,
Yeah. Nice body punch. Yeah.
nice.
Nice.
Na moja kati ya mambo ambayo nimeona kwenye hizi fights ambazo zinahusisha mabondia wa Mafia, tumeshuhudia idadi kubwa sana body punches.
Naam. Yeah, kuna body punch nyingi sana, nyingi sana. Yaani toka fight inaanza kwenye hili tamasha kama unavyozungumziaga Brother Aida, ni kuna uhaba mkubwa wa body punch.
Yeah. Kibongo bongo, yes.
Nikuibie tu siri, mimi na timu yangu, mimi na Bwana Sengo, Bwana King Kisogo. Tegemea body punch nyingi. Nimekuibia siri kwa uchache, body punch nyingi kwenye fight yangu ijayo.
Au sio?
Sisemi ipi, ila kwenye fight yangu inayokuja.
Yeah.
Sio usikalili inayokuja kwamba mimi na Chino, ila kwenye fight zangu zijazo.
Oh.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Isiwe tabu, pambano limekwisha.
Tuma ujumbe gani?
Kwenye bodi akipanda juu na kiasi fulani ulikuwa unaona kama inaanza kumsumbua kumchukua Boniface ambaye hakuweza kuhimili, na hii ni ile knockdown.
Naam.
Ukiangalia ilikuwa ni
Lakini unaweza ukasema haikuwa iko na nguvu sana, labda kama kuna punch nyingine ambayo alipata kabla ya hapo ilimletea madhara, lakini kwa hii hapa ni kama tazama, alipigwa body punch na Pialali ni mzuri sana kwenye footwork, na ni kama alimpigia kwenye mkono hapa, ni kama labda ilimsumbua kwenye eneo la kichwa, kwa sababu ameguswa na eneo, sio punch, ni kwenye eneo la mkono hapa.
Naam.
Pambano hili hapa limekamilika katika raundi ile ile ya kwanza, ikiwa zimetumika dakika 2 na sekunde 38. Mtu akapiga goti kama yuko ibadani. Kwa mantiki hiyo, referee ikabidi akamilishe pambano, na hii ni knockout. Mshindi wenu kutokea kona nyekundu sio mwingine bali ni Mabebe representing Iddy Pialali.